Karibu mpenzi msikilizaji, popote pale ulipo kufuata kipindi Sema Nami Sema na Khadija.
If you lose your way, will
Kipindi chetu cha leo tunazungumzia au tunaangazia swala zima kuhusu musabaka ambao utakuwepo hivi karibuni huko nchini Burundi.
Part of me and put my
Ndani ya kipindi chetu cha leo tunaye kijana Abdul ambaye ataweza kuzungumza vyema nasi kuhusikana na maandalizi yalivyo, lakini hivyo hivyo raia wa Burundi wamejiandaa vipi katika swala hili.
The more you read.
Ungana nami Khadija Hassan mwanzo wa kipindi hichi mpaka pale nitakapofikia tamati. Mgeni wetu wa leo ndani ya Sema Nami Sema na Khadija ni Abdul ambaye almaarufu kama Shamsuddini katika channel yake YouTube. Karibu.
Al-Quran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika kipindi chetu Sema Nami Sema na Khadija. Leo tunasema na Abdul Hamid, mashallah.
Abdul Hamid.
Karibu katika kipindi chetu.
Na wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na tunashukuru kabisa.
Leo tunaangazia swala zima ambalo lipo mbeleni hivi karibuni.
Ndio.
Ni swala la musabaka ambao utafanyika hapo nchini Burundi. Wewe ni kijana ambaye unapitia harakati nyingi kuwafahamisha Waislamu mambo yanavyojiri. Kwanza tupe picha kamili, raia wa Burundi wamejipanga vipi katika swala hili?
Naam, kwa kweli alhamdulillah, kuhusu suala zima la musabaka huu, kwa kweli raia suala hilo wamelipokea vyema sana, kwa kumaanisha kwamba wana shauku kabisa na hamu ya kufikia hiyo siku, waone matokeo ambayo atakayetokea siku hiyo, pia ili waangalie nani atakayekuwa mshindi wa siku hiyo. Kama wanavyokuwa wakizoea kila mwaka, wanapata matokeo mazito sana. Mwaka juzi msimu kama wa pili vile, kama atakuwa sikusahau, aliyechukua ushindi alikuwa ni binti. Mwaka jana tu aliyechukua ushindi alikuwa ni kijana. Sasa wanatarajia mwaka huu ni yupi ambaye atakayechukua ushindi huu. Basi kwa maana hiyo wanayo hamu kabisa ya kujifikia hiyo siku, waone kipi ambacho kitachojiri siku hiyo.
Tumezoea mashindano haya makubwa kufanyika kama vile nchini Tanzania na kwingineko. Unadhani watu hujitokeza kwa wingi kama tunavyoona misabaka mingine ambayo inayojiri?
Ndio. Naamini kwamba ni tofauti kidogo kidogo. Nchi ya Tanzania imepiga hatua kubwa kwa kuwa wao mpaka sasa wamefikia hatua ya kuweza kuandaa kunako uwanja wa mpira.
Ndio.
Alhamdulillah, sisi Burundi ndio tunaelekea huko inshallah, iwapo Allah atawapa wasaa wale ambao huwa wakiandaa jambo hili. Malengo makubwa hasa ni kufikiria hilo, kuandaa michuano hii ya musabaka kunako uwanja mkubwa kabisa. Alhamdulillah, na kwenye ukumbi kwa sasa watu wao wanapatikana kabisa, wanaitika kwa wingi. Mwaka jana tulikuwepo, alhamdulillah, yani ukumbi umefurika kabisa mpaka tukashindwa kuelewa watu hao wametoka wapi, mpaka ilifikia kipindi hali ya joto ikawa zaidi kutokana na wingi wa watu. Alhamdulillah, kutokana na gisi walivyopokea vyema, na imani hata ikifikia miaka huko ya mbele, wale ambao huwa wanaandaa misabaka kama hii, huenda hili suala kuandaa kunako uwanja wa mpira, na imani watu watakuwa zaidi kama tunavyoona kunako ukumbi wa markazi.
Wewe ni kijana ambaye upo na TV yako ambayo ni maarufu kwenye YouTube, Shamsuddin.
Ndio.
Lakini pia kuna TV mwenza ambazo pia na zenyewe huwa zinatujuza masuala mbalimbali kuhusikana na dini yetu ya Kiislamu. Nyinyi kama TV za Kiislamu mmejipanga vipi kuhakikisha jambo hili sisi ambao tulioko mbali tunafuata moja kwa moja?
Na kwa kweli ni habari njema kwa wale ambao wapo nje ya Burundi, ikizungumzia nchi jirani, hata nchi za Ulaya ikiwemo nchi za Europa, Umarekani na zingine. Kwa kweli ni bishara njema kwamba mwaka huu ni tofauti ya miaka iliyopita. Mwaka huu kwa kweli TV za Kiislamu online ambazo hasa zipo kunako YouTube zimeandaa vyema kabisa. Hata mtu akiwa mbali na imani siku hiyo atapata kabisa mubashara live. Maana hivi tumeandaa kwa kweli hiyo siku kupitisha sisi wote, musabaka huo utakuwa live, yani Moja kwa moja wataufuatilia. Alhamdulillah, hiyo ni hatua ambayo TV za Kiislamu ambazo zimefikiria jambo hilo mwaka huu, alhamdulillah. Bila kusahau patakuwepo TV kubwa ambayo tunaifahamu sana, Kishki TV, itakuwa imefika huku na kuweza kuwafikishia watu matokeo. Alhamdulillah, hiyo ni fursa ambayo tumeipata kupitia hao, na imani TV online za Burundi zitapata ule wepesi ili kuweza kupitisha musabaka huo moja kwa moja siku hiyo. Kumbe ni furaha, ni habari njema kwa wale ambao wapo nje ya Burundi, watajipatia musabaka kama vile watakuwa wapo ndani ya ukumbi wa Markaz biidhnillahi taala. Hiyo ni ahadi tumeitoa insha Allah, na tumeomba Allah atuwezeshe jambo hilo liweze kukamilika biidhnillah.
Nyie ni TV za Burundi ambazo mnajitahidi hapa na pale kufikisha ambayo yanayojiri katika Uislamu, harakati tofauti. Ni changamoto gani ambazo mnapitia, na ikiwa kongamano hili au msabaka huu ambao uko usoni hivi karibuni, ni jambo gani kubwa ambalo mnahisi wadhamini na wengineo wangeweza kuwasapoti ili muweze kufikia katika kiwango cha hali ya juu?
Naam, ndio. Naam, ndio. Naam, alhamdulillah, tunashukuru kwa kweli, ni suala nzuri kabisa, na hilo ndilo sisi tunafikiria sana kwa sasa. Changamoto ambazo tunazipitia hasa na changamoto ambazo tutakazozipitia hiyo siku na kwa musabaka, hasa changamoto ya hali ya umeme. Hilo ni changamoto kubwa kabisa ambayo tutaipitia siku, maana hali ya nchi yetu umeme, kuna baadhi ya mitaa kwa kweli ni shida. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni suala ya network. Kwa kweli ni changamoto ambayo kwa sasa tunafikiria ni kipi hasa tufanye. Kumbe tunaomba wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewawezesha kuwa na uwezo watufanyie mpango gisi gani tutaweza kwanza masala ya umeme, vile vile kuhusikana tena masala ya network. Hii ni suala zito sana. Tunazungumza jana tu tulipigiwa simu na ambao wanahusika na Kishki TV, walituuliza vipi masala ya network huko Burundi. Kwa kweli mpaka sasa tunazungumza hatujapatia majibu kamili. Tuliuliza kunako sehemu ambazo kubwa kama Onatel ambayo ni shirika ambalo huwa linagawa masala ya reseau maana network. Wametupatia majibu kwamba tusubiri kesho tutapewa majibu kama kweli tutapata ule wepesi wa network ambayo itakuwa ni nzito, haitatusumbua kunako masala ya kupitisha live musabaka huu. Ni kwamba hiyo ndio changamoto kwa sasa tunayo, tunafikiria vipi gani tutaweza kupata network ambayo itakuwa ni sababu ya sisi kuweza kupitisha musabaka huo moja kwa moja kwa wale ambao watakayetufuatilia wapo nje ya Burundi. Hiyo ni changamoto ambayo kwa sasa tunayo na tunajifunza jinsi gani tutaikabili changamoto hiyo, na Allah atuwezeshe tufanikishe kwa hilo.
Amina ya Rabbi. Hivyo hivyo tumeona katika musabaka huu wadhamini ni wawili tu.
Naam, ndio,
Unadhani kuna haja ya wadhamini wengine kujitokeza na kukimbilia masuala kama haya ya kheri, tukiachana na wawili ambao wapo hivi sasa?
ndio, ndio. Na ni kwamba kwa kweli ilikuwa na haja tuwapate wadhamini wengi zaidi ya hawa Kiswahili Halaka na Fadhil ambao huwaga wakiandaa jambo hili, na imani kuna uzito ambao wanao kutokana na hili jambo lili kubwa. Ilikuwa na haja ya kuwatafuta wadhamini popote walipo wanatusikia, waweze kukimbilia suala hili na kuweza kuwasaidia hao ambao huu ni msimu wa nne, kuanzia msimu wa kwanza mpaka huu wa nne. Kwa kweli wanajitahidi. Tukiangalia nchi jirani hata Tanzania, tulivyoona wadhamini waliodhamini musabaka ule, kwa kweli subhanallah, ilikuwa inatisha sana. Zaidi ya wadhamini 50 ambao walidhamini musabaka, alhamdulillah. Sawa na wingi wa wadhamini ndio ilikuwa sawa na uzuri wa musabaka ulivyopendeza, mashallah. Na imani kila mmoja alifuatilia musabaka ule, muonekano wake ulikuwa si wa kawaida. Kumbe haya yote itategemea ni kwamba kutokana na wadhamini watakavyoitikia wito kuhusikana hili swala kuweza kusaidia hawa wadhamini wawili ambao wamepambana miaka 4 sasa hivi. Alhamdulillah, Allah awalipe kila la kheri kwa jitihada na nguvu ambazo wanazifanya, lakini tunaomba wengine ambao Allah aliwawezesha kuweza kuungana hawa ili jambo hili lizidi kuwa likubwa sana. Mwaka huu mshindi wa kwanza atajipatia sana milioni 6. Hii ilikuwa ni pesa ndogo sana, ilikuwa hata milioni 50 na zaidi, lakini kutokana na dhamini hakuna sawa na uwezo wa hawa, inaonekana ndio hali ambao waliopata kumpa mshindi wa kwanza sana milioni 6, ilikuwa ni zaidi. Lakini yote haya ni pale ambapo watashikamana. Na kuna jambo ambalo mimi huwa linaniumiza sana sana na nifikiria sana, kwa nini liwe hivyo.
Naam.
Leo Burundi utakuta kila shirika linaandaa musabaka wake, nakuta shirika hili limeandaa musabaka, hili limeandaa musabaka. Kwa nini Hili shirika na hili na lile lisiungani likachukua nguvu moja kwa minajili ya kuandaa musabaka mkubwa, ima kushirikiana hawa wanaoandaa, ima kuandaa waikiwa kwa pamoja, ili wafikirie wafanye kitu kikubwa. Ni aibu kuona mshirika hili linaandaa musabaka, unasikia mshindi wa kwanza wameandaa 500,000, nasikia mwingine wameandaa 1 milioni. Kwa nini wa 500,000, 1 milioni, 6 milioni wasiungani ili kumpa nguvu yule mshiriki ambaye atakayeshiriki ajihisi fahari na kushindishana kwa nguvu ili aweze kujinyakulia zaidi ya milioni nyingi. Hili ni katika upungufu ambao nimeuona kwa sasa nchi yetu ya Burundi. Mi naomba wale ambao wanasikiliza, sawa na mashirika ambao wanayo, sawa wakiwa wakiandaa musabaka kwa mwaka. Burundi kuna misabaka mingi mingi, alafu la ajabu unasikia kwa ule musabaka mshindi wa kwanza kunako mushafu mzima amepata 300,000. Subhanallah, ni jambo la aibu sana. Kumbe naomba wale ambao wanaandaa misabaka tofauti waikiwa wafikiria waweze kuandaa kitu kikubwa ambacho kitakachotikisa kabisa nchi yetu ya Burundi kama tunavyoona nchi yetu jirani ya Tanzania.
Naam, nadhani umegusia jambo la muhimu sana kwa sababu sehemu zozote kama ushirikiano ukiwepo, jambo zuri litaweza kunoga.
Ndiyo.
Hapa pointi yako ni kwamba mashirika waweze kuungana na kushirikiana sehemu moja na kuweza kukuza hili jambo, lakini kukiwepo ule ubaguzi wa yale makundi, kila mtu afanye jambo kivyake, hakutakuwepo ule ushirikiano uliokuwa mzuri, haswa katika jambo kama hili. Ni changa, inabidi liungwe mkono kwa pamoja ili waweze kufikia katika lengo lililokuwa kubwa.
Naongezea kidogo hapa tu, juzi Ramadhani mwishoni mwishoni, Ambasader wa Burundi Tanzania alifungua ufunguzi wa msabaka ambao kila mwaka utakuwa unakuwa kila mwaka.
Ndio.
Alhamdulillah, ni watu kidogo wamedhaminiwa na taasisi kubwa ya Saudia. Vile vile hapa tu kesho kutwa tu Jumapili kama itakuwa sikusahau Jumamosi, kuna msabaka ambao umeandaliwa vile vile na mfalme wa Maroki. Umeshaona sawa na shirika zao kubwa, angeikaa sehemu moja wakakusanyika ule ushirikiano, basi watuandalie kitu kikubwa, na itakuwa ni moja ya hamasa kuwapata vijana wengi Burundi watakayeshindishana, watakayejikita sana kunako kuisoma dini, hasa kunako kuhifadhi maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, sawa na hili jambo la kuweza kuandaa mashindishano makubwa ambayo itakayoutikisa nchi yetu ya Burundi yakiwa makubwa, na imani tutapata vijana wengi watakayekuwa tayari kukita sana kunako kuhifadhi maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, na hii itakuwa ni hamasa kwa vijana ambao wanahifadhi Qur'ani kupata ile hamu na mapenzi ya kuweza kuhifadhi kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe naomba sasa hizo shirika kama wanavyonisikia kwa muda huu waweze kufanya jambo hili kwa minajili ya kuweza tupate jambo likubwa kama tunavyoona mfano nchi yetu jirani ya Tanzania.
Hapo umezungumzia sahihi kabisa, ikiwa kama hawa wadhamini wakubwa kutoka Saudi Arabia na huyu ni mfalme kutoka Morocco, nadhani wale wanaowakilisha ili jambo mezani ndio wangetakiwa kuungana kwa pamoja huku nyuma, alafu wanapofikisha maombi kama haya wanakuwa katika sehemu moja, wanakuwa wameungana kitu kimoja, kwa hiyo inakuwa inapendeza zaidi. Lakini hivyo hivyo tuangalie, tumeweza kugundua kama Burundi kuna mahafidh Qurani wengi sana. Changamoto hizi za kutopata zawadi nono, hauoni kama pia zinaweza kuwafanya wao kurudi nyuma, au wao wanafanya kutokana na kama Muislamu unatakiwa kuhifadhi Qurani? Wao unaweza kugusia vipi katika hili?
Kwanza na usia aina mbili. Usia wa kwanza hasa kwa vijana ambao wanahifadhi Qur'ani, kwanza naomba wasihifadhi Qur'ani kwa ajili ya haya mashindano huwa yakitokea kwa mwaka. Hapana, kwanza wahifadhi Qur'ani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutegemea kwanza malipo kwa Allah. Alafu kingine huwa wanahifadhi Qur'ani kwa minajili ya kutafuta riziki, sababu Allah subhanahu wa ta'ala humwandalia mtu riziki sawa na kile ambacho Allah ndani yake. Leo alhamdulillah vijana wanahifadhi Qur'ani, na hili jambo la kuhamasisha hasa la misabaka ni moja ya hamasa kubwa ambayo inafanya vijana, kwa sababu Burundi leo kupata vijana wengi waliohifadhi Qur'an. Alhamdulillah, hapa tu juzi tulishiriki, kuna shirika ambalo linahifadhisha vijana takriban 30 vijana walihitimu na kapewa vyeti vya kuhitimu. Alhamdulillah, ilionekana ni wengi, na hao ni baadhi, kuna wengi wengi tunaofahamu zaidi. Alhamdulillah, kama hili jambo lingekuwepo la kutikisa Burundi, hasa msabaka mkubwa, kwa kweli tungewapata zaidi, ingekuwa Ni nchi ya kwanza Afrika ina vijana waliohifadhi Qur'ani kwa sana. Wallahi, kwa kweli alhamdulillah, tunayaona matokeo siku baada ya siku kuona kwamba kuna vijana alhamdulillah wengi walihifadhi kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili na vijana kwa sasa hivi wameamka kwa kuwa waona kwamba imefikia nafasi ya wao kuhifadhi Qur'ani, na hii hamasa ni sawa na haya matokeo ya misabaka yanayotokea. Unasikia kuna musabaka umeandaliwa wa kwanza milioni 2, milioni 3, milioni 6, inampa hamu ya kuweza kuwa karibu na kuweza kuhifadhi maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo ambalo tunaomba liendelee lisikomi, na ikiwezekana liboreshwe zaidi ili tuwapate vijana wengi. Na imani baada ya miaka 4 5 Burundi, na imani vijana wote wa Kiislamu watakuwa ni mahafidh Qur'an. Alhamdulillah, hilo tunajivunia, tunatarajia litatokea insha Allah.
Inshallah. Sijui katika hali ya kumalizia kipindi chetu ndani ya Sema Nami Sema na Khadija, una lolote ambalo unataka kuongeza sana sana kwa madhamini?
Naam, ndio. Naam,
Mimi nalia na madhamini ambao inabidi wajitokeze, kwa sababu Abdul, ukiangalia katika mashindano mengine ambayo hayana faida, tuzungumzie kama mashindano ya miziki na mengineo, wadhamini wengi hujitokeza kudhamini mambo ambayo ya upuuzi, hayana faida.
ndio, ndio, ndio. Naam, ndio. Naam, naam, ndio, kweli kweli kabisa.
Nadhani hili lingekuwa ni chachu ya wadhamini kujitokeza kwa wingi.
Naam,
Tuseme mwaka kesho wawepo wengi na tusione tu hawa wawili ambao wapo kuanzia walivyoanza mashindano mpaka hivi sasa.
ndio, ndio. Naam,
Hili ni jambo ambalo mimi naliangalia kwa jicho la ukaribu kabisa.
naam,
Nategemea huenda mwakani wanaweza kujitokeza wengi na kufata nyayo za hawa wadhamini wawili ambao wapo takriban sasa ni miaka 4.
ndio kabisa. Naam.
Wewe una lolote la kuongezea?
Naam, kwa kweli la kuongezea kalikosa ni kwamba hasa naomba wadhamini ambao alhamdulillah wanadhamini mashirika tofauti kwa minajili ya kuandaa misabaka kwa kila mwaka. Ninaomba kwa kuwa tumechelewa, lakini bado fursa ipo, muda upo, basi insha Allah naomba mwakani ima wakiungana na hawa ambao wanaandaa musabaka mkubwa, hawa wadhamini wawili akiwemo Kiswahili Halaka na Frères Sœurs, naona wangeungana pamoja kwa minajili mwakani watuandalie jambo likubwa ambalo itakuwa ni historia kunako nchi yetu hii ya Burundi. Na waomba popote walipo waweze kusikia wito wetu huu, waweze kuungana ili mwakani isiwe tena kuna kwa ukumbi wa markazi, mwakani uandae sehemu kuna kwa uwanja mkubwa, wapandae vyema ili na ziandaliwe zawadi nono kwa vijana wetu ambao walihifadhi Qur'ani. Itakuwa ni moja ya hamasa nzito kabisa, itafanya Burundi kuwapata vijana wengi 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 ambao watakikita sana kunako kuhifadhi maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndio ombi langu, waweze kuungana, watafutane, wanafahamiana. Najua huyo wito unasikika alhamdulillah, na sisi tupo tayari kuwaunganisha na kuwaelekeza vipi gani watavyofanya jambo hili liweze kupendeza zaidi, na ndio malengo ya Shamsuddin TV zikiwemo Al-Amnu, Al-Huda na zingine zote ambazo zipo hapa TV Online Burundi. Malengo hasa ni ili kuhakikisha kwamba jambo hili ambalo la musabaka mwakani tupate uzito, tupate ukubwa musabaka ambao utakayeutikisa ulimwengu, hasa Afrika, ionekana kwamba Burundi na wao pia wameamka kunako suala zima la kuweza kuhifadhi maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndio ombi langu kwa wadhamini ambao wapo wanatusikia, waweze kulifanyia jambo hili kazi, ili tuone kwamba mwakani tutapata mabadiliko makubwa kama tunavyoyaona kunako mwaka huu insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Nikushukuru sana Abdul kwa kuungana nasi, na pia tutegemea yaliyokuwa mazuri katika channel yako, kwa kuwa hivi sasa waendelea kutujuza hatua kwa hatua mpaka pale siku itakapofikia ambayo kila mtu ana hamu aweze kuangalia moja kwa moja, haswa kwa sisi ambao tuko mbali.
Naam, na sisi tushukuru pia. Naam, naam, insha Allah. Ndio, naam, insha Allah. Naam, ndio.
Hebu wakumbushie kidogo wasikilizaji, itakuwa ni siku gani na mwezi gani?
Naam, alhamdulillah, musabaka itakuwa tariki 18 mwezi Mei, mwezi huu wa 5 mwaka 2024 kunako ukumbi wa Markaz saa 1 kamili insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Basi nategemea watu wote wa Burundi wanaweza kujitokeza kwa wingi na kuweza kuhudhuria kongamano au tunaweza kusema tamasha kama hilo la kheri, na waweze kufaidika maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, insha Allah. Ndio, insha naam.
Shukran sana Abdul, na nikutakie siku iliyokuwa njema.
Na sisi tunashukuru pia kwa sote insha Allah. Shukran.
Shukran sana wewe msikilizaji ambaye umeweza kutusikiliza mwanzo mpaka hivi sasa tumefikia tamati. Umeweza kutambua changamoto za hapa na pale ambazo wanapitia, lakini hivyo hivyo wito ni ule ule kama kawaida kwa wadhamini ambao wapo tayari kuungana kwa pamoja na kuweza kuliendeleza gurudumu hili au kulikuza gurudumu Hili la masuala kama haya ya MUSABAQA. Kwa pamoja nadhani tunaweza. Hivyo hivyo ni kushukuru wewe msikilizaji ambao umeweza kutusikiliza mwanzo mpaka mwisho, ambapo tunafikia tamati hivi sasa. Nilikuwa naye kijana Abdul ambaye anafahamika kama Shamsuddin TV. Unampata huko Instagram, unampata YouTube katika chaneli yake ambayo inaenda kwa jina la Shamsuddin, lakini hivyo hivyo mpate TikTok, mpate katika mtandao wa Twitter, hivyo hivyo mpate katika mtandao wa Facebook. Mimi ni Khadija Hassan almaarufu Khadija Umu Mustafa, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, na sasa tunafikia tamati katika kipindi chetu Sema Nami, Sema na Khadija. Mpaka nyakati nyingine, nikutakie siku iliyokuwa njema na masalam.
If you lose your way, we'll always be your guide. Far greater than this world, move mountains with its words. Fixed every part of me and put my heart at ease. And Allah knows, words heal the soul, most beautiful of miracles. The more you read, the more you feel Allah's love with every beat. Al-Quran, نور وبيان. القرآن هدي الإيمان. القرآن مسك الختام. يا قرآن عليك سلام. كلام يهدي الروح، شفاء للصدور. آياته جمال تحلو به الحياة. قلبي يشتاق إليه، نور بين يدي، رفيق في الحياة، طريقي للجنة، علم يقين، هدي مبين، يجلو الأحزان، يحيي الإنسان. شوق وشجون، دمع وحنين، متمازج يقرأ القرآن.